Mgeni kaja, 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 mgeni kaja.
Ndio hivyo. Yaani vitu vya kijinga jinga mimi yaani kwanza sipendi. Eh? Mfano hivi katika kijiji hichi jemedari gani ambaye amekuja katika kijiji amempiga kifiniko? Ehe. Alafu huyu mgeni gani huyu ambaye yeye anafanya mimi ananisumbua kichwa kijijini hapa nsinjue? Eh? Na kwa nini wampige kifiniko? Eh? Sasa cha kusema, nadhani hili sio onyo, hili ni biti. Mnanisikia vizuri, sio kama mmekaa kwenye majumba yenu hamnisikii, mnanisikia vizuri. Nasemaje? Huyo mtu alompiga kifiniko mimi naye. Na afu huyo ngoja kwa mjumbe.
Mgeni kaja, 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 mgeni kaja.
Vipi, mbona nipigie? Mbona kama hauko sawa vipi?
Wewe afande wewe. Wewe. Wote. Kilichonikuta leo. Wewe acha. Wakati natoka kule bondeni kwenye ubanda kule. Kule ubanda.
Kwa wale wa mama wauza gongo.
Ehe, yule mama kitumbo. Sasa wakati napandisha juu hivi nikakutana na ndugu yangu mmoja wa utotoni sana. Tumeachana tangia utoto miaka mingi. Umeona? Namwambia ndugu yangu vipi? Bwana kadua. Eh bwana za miaka. Kanishtukiza, kanitandika kichwa cha kifua. Yaani afande kanishtukiza, nikayumba kwanza. Sijakaa sawa, kaniletea ngumi. Sijakaa sawa kaniletea. Sijakaa vizuri kaniletea. Eh bwana sijakaa sawa bwana kanivaa mzima mzima mpaka chini. Nikashindwa hata kujitetea. Kwa bahati nzuri kuna mdada kakatiza pale. Kuja kugombelezea naye kapewa mimi ndo nikapata nafasi sasa kuinuka. Umeona? Sasa nikasema da, sasa nimpige au nifanyeje? Lakini ananiambia kwamba nilimchukulia mpira wake na adai mpira wake. Sasa katika kukumbuka kumbe tangia mambo ya utotoni. Umeona? Wakati nacheza mpira nilimchukuliaga mpira wake yule bwana. Mpaka huku bwana kaleta. Ndio sababu ya kunivaa hiyo. Sasa hiyo sababu ya kunipiga hivyo ndio hatujui nini nani.
Okay, sawa, nimekuelewa. Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Bwana Ibrahim.
Anaitwa Ibrahim.
Ehe. Na kuna mdada alikuja kunigombelezea hapa.
Sawa, nimekuelewa. Lakini unajua kuwa wewe ndio mgambo ambao tunakutegemea katika hiki kijiji. Unaifahamu hilo?
Wenyewe.
Vipi tena ndugu yangu?
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Sasa ndugu yangu. Wewe umekuja kama kuna ugomvi.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi siendi gym wala sio mtu wa mazoezi wala mimi sio Kalimandonga. Nasema hivi. Hivi ninavyogonga mlango wako muda wote unafikiri mimi labda nipate masugu, ha? Alafu mjumbe, mimi kuja hapa sijaleta labda kuja hapa kujifanya mimi nataka kupajua kwako vizuri. Hivi huyu mtu aliyempiga kifuniko ni nani?
Chake chake bwana. Yaani umekuja Kuja unagonga kama kuna ugomvi hata salamu.
Ah, kumbe wewe salamu ndio umeona kitu cha umuhimu eh. Salamu si ndio umeona kitu cha umuhimu. Na huyu mgeni alokuja ana umuhimu eh. Sinaongea na wewe mjumbe.
Sawa. Ongea basi kwa kunyosha ili nipate kuelewa. Unaongea nini au kuna kitu gani? Maana sikuelewi, unasema bouncer, si watu wanapigwa.
Ah, unielewe. Nauliza hivi, huyu mgeni aliyekuja katika kitongoji hichi changu mie, kitongoji hichi chetu sie, kitongoji hichi mmiliki mie, ni nani?
Mimi simjui. Simjui kabisa huyo mtu.
Yaani katika hicho kitongoji chote mimi najulikana. Sasa huyo asijua mimi ni nani? Anakuja tu anakulupwa mara ha? Mfano anampiga mtu kama kifuniko. Ye nani?
Chake chake mbona sasa sikuelewi? Unakuja unaanza kupigana na mikwala nyumbani kwangu. Unakuja mambo gani sasa?
Si ndio hapo yani ule bwana kwa sababu kwa jinsi
unaijua heshima ambayo sisi tumekupa katika hiki kijiji. Kwa nini unakubali mtu anakupiga? Wewe ni kwamba ukidhalilisha ni sasa umedhalilisha jeshi la polisi.
Kweli afande.
Sasa sikiliza. Wewe ulitaka tufanye nini? Kwamba nikachukue sasa hivi PT nije nimkamate nimweke ndani.
Yaani afande, yani yule kabla hajapelekwa ndani kwanza tunampeleka gereji ili mradi atambue kwamba mimi kitendo alichokifanya sio kizuri.
Sawa.
Unampiga askari mgambo kabisa mwenyewe anaaminika katika mtaa huu.
Sawa, hebu acha kwanza kunengeneka, maana naona kama unanengeneka kama unakula tambi. Lakini tambua kuwa jinai inaishi, si ndio? Mpira wake umemrudishia?
Afande, hayo yalikuwa mambo ya utoto.
Ni mambo ya utoto, lakini si ulimpiga.
Mambo ya utoto yalikuwa hayo. Sasa jinsi alivyonizalilisha mimi afande, mimi sikubali. Yaani kwa mazingira haya afande, mimi siwezi kukubali bwana. Kijana wako nitazalilika vipi?
Sawa.
Yaani yule bwana nilikwenda kumkamata, yani tunataka tumpeleke gereji naye tukamkande bwana.
Kama analeta bifu bado la utotoni, ina maana kwamba ana hasira za kishashi na hasira za kishashi huwa haziishi. Sasa hebu niambie, unataka vipi? Niagize PT sasa hivi ifike tumkamate tukamweke ndani, au umtafute mkamalizane? Wewe kama unataka tufanye nini?
Ah, afande. Yaani afande kwa jinsi alivyonifanyia, kwa jinsi vitendo alivyonitendea. Yaani yule pale ndio kumkamata na tuka tumpeleke gereji. Tukamnyoshe sawa sawa. Yaani kabla hajaingizwa ndani yule akae gereji ili mradi atambue mimi ni nani. Hizi dharau mimi nafadhalika afande, itakuwa mimi dhalilike. Mimi poti wenu kijana wenu ambao mnaniamini kabisa kwenye kazi. Yule alinivizia tu. Yaani unajua amenishtukiza, sio kwamba nimekuwa mnyonge, ila alinishtukiza na jinsi alivyoenda hewani. Kanipelekea nikakwepa, kanipelekea nikakwepa bwana, kanivaa mzima rafiki yangu kutangulia chini ndo.
Wewe bwana usiwe na maneno mengi. Yaani wewe ushapigwa, ushadhalilika. Cha kufanya hiyo kazi niachie mimi. So umeshaifikisha kwangu?
Kama kawaida.
Nitaimaliza.
Mimi nitapiga patrol zangu nikigundua tu sehemu alipo. Kama kawaida nyuzi moja. Nikimtia ndani.
Na wewe ulokuja hapa, hujaitwa umekuja. Wewe kama nani? Mimi nimeuta mjumbe. Wewe kama nani?
Ah, huyu katoka baada kusikia kelele, akaja kuna ugomvi ndio maana akatoka.
Haya sawa. Huyo mgeni alokuja wanjua unjui?
Mimi hata simfahamu.
Haya, kilichokuleta hapa pele tu pele tu pele tu pele tu nini? Haya, get out. Toka!
Chake chake tafadhali bwana.
Nini?
Hapa nyumbani kwangu bwana.
Sawa, hapa pako sio pangu. Lakini kitu ambacho ulichokifanya wewe mpumbavu wa akili, umefeli. We kama mjumbe ulitakiwa ujue kwamba wananchi wako tunahitaji kujua watu waliofika ili roho zetu ziwe safi. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Huyo mtu wanjua unjui?
Mimi simjui huyo mtu.
Yaani katika kitongoji chote watu wananijua mimi ni nani. Nimeisha.
Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja.
Mgeni kaja.
Mume wangu, isije kuwa huyu mgeni anayesemekana ikawa kwa mzee Mbuguni.
Kwa mzee Mbuguni?
Tatizo lako mume wangu, unashindwa kusimama kama kiongozi. Unashindwa hata kujua wanaoingia kina nani, wanaotoka kina nani. Mwisho wa siku anakuta kama haya. Eh? Hebu angalia mtu anakuja mtaani kwako anatamba kabisa, anatamba.
Sasa kwa mzee Mbuguni, mgeni ukaingia lini? Mimi nisijue hapa.
Mimi nimehisi tu mume wangu. Maana mgeni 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 mgeni. Isije kwa mzee Mbuguni.
Sasa kwa mzee Mbuguni. Fadhili mimi kweli, Fadhili mgeni aje pale mimi sina mbili. Fadhili mimi nakutana naye.
Tatizo sio Fadhili mume wangu. Tatizo ni wewe hapo. Unashindwa kujua kama wewe ni nani. Wewe ndio mjumbe wa hiki kijiji. Eh? Yanatokea yote haya, itakiwa wewe ndio mtu wa kwanza kujua. Huna muda ukana na kijiji wako. Zaidi ya wao wakiwa na shida wakufuate. Sasa wataendelea kukutawala mpaka siku atakushika hata nywele zako kichwani.
Sasa kiwango. Njoo basi uniambie ili nikuelewe. Leo niambie ili nikuelewe kwamba ili nijue nini nafanya. Kwa hiyo wewe una uhakika mgeni yupo kwa mzee Mbuguni kwa kina Fadhili?
Sijakwambia nina uhakika. Nimekwambia ninahisi.
Sasa mbona Fadhili ananikosea sasa? Yaani masuala mgeni anakuja ananiambia. Ila masuala yake anakuja ananiambia, "Oh, mimi nina matatizo, mimi nina hivi." Huyu Fadhili mbona anakopo hivi?
Huu muda sio wa kumlaumu Fadhili, sio muda wa kukaa hapa kujiongelesha. Muda huu ni wa kujitambua wewe ni nani kwenye hiki kijiji. Wanapanda mpaka kwenye kichwa chako.
Hata kama huyu Fadhili anadharau. Huyu yaani mambo yake ananiambia. Ila masuala mgeni mpaka mimi nakuja nadhalilishwa.
Samia.
Mgeni kaja. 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 Mgeni kaja.
Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja.